Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa onyo kali kwa Lebanon na amesisitiza ya kwamba Israel imejiandaa kwa hatua kali sana kaskazini dhidi ya Lebanon, na ikiwa nao Lebanon wametangaza rasmi ya kwamba wapo tayari kuingia kwenye vita vya moja kwa moja dhidi ya Israel. Na tumeshuhudia kundi la wanamgambo wa Hezbollah kutoka Lebanon wamekuwa wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara Israel tangu Israel ilipotuma wanajeshi katika ukanda wa Gaza. Yaani Hezbollah wamekuwa wakiwaunga mkono kundi la wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza, nao wakianzisha mashambulizi mpakani mwa Lebanon na Israel. Wakati hayo yakiendelea na mashambulizi yakiendelea, lakini pia Lebanon wakitangaza ya kwamba wapo tayari kuingia kwenye vita vya moja kwa moja dhidi ya Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anadai ya kwamba Israel imejiandaa kwa hatua kali sana kaskazini dhidi ya Lebanon. Serikali ya Israel yaidhinisha kuwaita askari 50,000 zaidi wa akiba ili kujiandaa na uwezekano wa kuimarika mbele ya Lebanon. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu Jumatano alituma onyo kali kwa kundi la Hezbollah la Lebanon, akisisitiza kwamba jeshi la Israel liko tayari kwa hatua kali sana dhidi ya Lebanon. Benjamin Netanyahu alitoa kauli hiyo katika ziara yake katika makazi ya kaskazini ya Kiryat Shmona ambayo yalishuhudia mashambulizi ya kundi la Hezbollah katika siku za hivi karibuni. "Tuko tayari kwa hatua kali sana kaskazini dhidi ya Lebanon," Benjamin Netanyahu aliandika kwenye akaunti yake ya X pamoja na ujumbe wa video uliochukuliwa wakati wa ziara yake kaskazini karibu na mipaka na Lebanon. Netanyahu pia alikutana na kamandi ya brigedi 769 ya jeshi la Israel kujadili hali ya utendaji kazi katika maeneo ya mpaka wa Lebanon na Israel. Wakati huo huo, redio ya jeshi la Israel ilisema serikali ya Israel iliidhinisha kuitwa kwa wanajeshi 50,000 zaidi wa akiba ili kujiandaa kwa uwezekano wa kuongezeka kwa safu ya Lebanon. Redio hiyo pia ilisema serikali iliruhusu kuongeza idadi ya wanajeshi wa akiba kutoka 300,000 hadi 350,000 ili kujiandaa kwa uwezekano wa mapigano kaskazini na Lebanon. Mkuu wa majeshi ya Israel Herzi Halevi alisema siku ya Jumanne kuwa Israel inakaribia kufanya uamuzi kuhusu mashambulizi ya kila siku ya Hezbollah dhidi ya kaskazini mwa Israel, akisisitiza kujiandaa kwa jeshi kwa uamuzi huo. Mvutano umepamba moto kwenye mpaka kati ya Lebanon na Israel huku kukiwa na makabiliano ya mara kwa mara ya kurushiana risasi kati ya vikosi vya Israel na Hezbollah katika mapigano mabaya zaidi tangu pande hizo mbili kupigana vita kamili mwaka 2006. Mvutano huo wa mpaka unakuja huku kukiwa na mashambulizi ya kijeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza ambayo yameua zaidi ya watu 36,500 tangu shambulio kubwa la kundi la Hamas la Palestina Oktoba 7 mwaka jana. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa mbalimbali. Hii ni Uhuru Media Online.